This is not a competition, eh? Okay? Tuna share mic, umepata experience kidogo, okay? Kutoka kwa Songa na Prime Number. Wote kama wanafanana hivi, lakini kila mmoja amekuja na vitu vyake. Alright, Songa.
Oi.
Ebana, umekuwa kimya sana mwanangu. Umeachia achia track kadhaa hapa, lakini ni kwamba watu wengi sana tulikuwa tumefurahia. Ulikuwa umepiga big step baada ya kutoa nyimbo kama Mwendo, umeona eh?
Yeah.
Na mwenyewe ulikuwa umefurahia pia mabadiliko ambayo ulikuwa umeyafanya, alikuwa umeleta kidogo furaha kidogo katika kile ambacho unakifanya.
Yeah.
Lakini ukimya umetustua tena sasa hivi. Ni kitu gani ambacho kimesababisha hii?
Huu kimya ni kwa sababu pia kuna kazi nyingine ambazo nimekuwa nikitumia muda mwingi sana kuziandaa na Mungu akijalia zitaisha hivi karibuni na watu wataanza kusikia. Kwa hiyo huu kimya sio wa bure. Kuna kazi pia ambazo zinatengenezwa ili kwa mwaka huu pia ziweze kutoka kazi nzuri pia na bora zaidi ambayo kila mmoja akisikia atafurahia.
Alright. Alright.
Yeah.
Safi sana. Naamini hizo kazi zitakuwa za moto sana. Tunaweza kuzitarajia kuanzia lini labda?
Kwa sasa hivi ni mapema mno, mapema mno, lakini tupo katika hatua za mwisho kabisa za kumalizia kazi hizi ziishe, kwa sababu pia na album nzima ambayo ipo tu inamaliziwa sasa hivi.
Okay.
Watu wengi wanalilia sana album, lakini pia naandaa, lakini siwezi kusema kama nitatoa album mwaka huu au sitotoa, kwa sababu pia bado hatujapata mfumo ule ambao tunaona unatufaa kwa ajili ya kusambaza kazi zetu.
Alright.
Tunataka kama kazi ikitoka leo, basi hata mtu ambaye yuko mkoani aipate kwa muda mwafaka, maana wakiikosa basi ndo ile wanatokea watu wa nje wanaanza kusambaza, kwa hiyo muhusika na kuwafaidiki na ile kazi yake.
Alright. Alright.
Yeah.
Safi sana. Okay, asante. Round 2 tunaianza, okay, na tuna dakika zetu zile moja moja, sekunde 60. Round 2 tumesema tunaanza na Prime. Prime, chukua headphone hiyo, twist mic hiyo ikae usawa wako vizuri. Yes.
Niko mzuka.
Yes sir, yes sir. Unapata fresh hapo, eh? Unatupata vizuri sauti, kila kitu kiko poa. Au sio? Kama kawa, eh?
Namsikia Chindo hapo.
Unamsikia Chindo, oya, basi unasikia vizuri.
Yeah.
Sawa. Sawa, tunakwenda round 2, okay. 60 seconds round 2. Anaanza Prime, okay? Yes, Prime Number. Unaweza ukampata pia kama ni Prime Limu kwenye Instagram kule. Here we go.
Yeah. Prime Number. Yeah. Nafanya ngumu so nyepesi, mimi na hardcore zaidi ya mchizi Mox, wambie so matusi kozi so kamasi karata karatasi Jumaso Jumamosi, wambie napenda hip hop kambasha na kwaya, wambie sichoki kurap kana mota kwenye taya hip hop kweli naumwa na mimi ndo mwenye dawa kijiko so uma ma MC wanapagawa, ma MC wanachechawa, wanatamani hata kuruka, wanatamani wote mbawa meso underground kaya so MC malaya so mbuya poda mpaka panchi zikapwaya. Mispendi bifu, naogopa vibaya, mesimezi watu kama mamba dudubaya, meso Mr. Siasa, mwambie na kaya, kweli nane so tisa sababisha kae mpaya, wambie hata jogoo ametoka kwenye yai, vipironi toy draw kwa style siwezi dai kama pacha, maujanja supply, wambie so asubuhi ndo maana sitaji chai, meso Mjerumani nijinyonge kwa tai, wambie Bongo Flava mziki wao bye bye. Oi, mziki wao bye.
Ladies and gentlemen, round 2, Prime Number. Okay. Mzee, uko vizuri? Sawa sawa, uko vizuri sana. Hongera sana mzee. Okay. Round 2 tunakwenda kwa mkali Songa. Niite Songa. Here we go.
Yeah. Songa. Songa. Yeah. Wanatafsiri jina, akili zina zima na kufikiri zina, dunia ni chafu anajistiri kinya, pili nina ujasiri wa kukumimina na kupo sheri sitaki kukunyima, hii ni lunch time alafu nakupa kuku mzima, Mungu kanjalia nina ndugu kitaa, mtundu kichaa, maneno yangu yanaweza yakaua, na ndo maana mtutu sina. Watoto sio watoto, siku hizi wanachezea smartphone tu na sio makopo, wako mbio na mtoko, kilio cha mtoko, nakuta dem ni under 18 lakini ndio ana mtoto. Nite Songa tamkizima, watu wazima wakileta beef mwana ninapima inakuwa dina, napiga na dua nzima, niko simple najua jina, huwezi kanyaga kinyesi kwa raha kama una kiatu cha kuazima.
Do. What's up, what's up bana, hii leo hatari sana. Hao jamaa hatari sana. Hebu niambie warudi nini next time mwanangu, kwa sababu ya muda.
Bwana, mmetisha wazee. Songa.
Oi.
Safi sana mwanangu.
Salute, salute, salute.
Nimeelewa yani, nimeelewa sana mwanangu. So
Salute sana. Hizi ndo ladha zinazopatikana.
Yeah. And watu wengi wamebashiri kwamba this year itakuwa ni year of hip hop, yani 2018, because kumekuwa kuna mwamko mkubwa sana kwenye hip hop and we do thing like this, unajua, eh?
Ladha 3600. Yeah.
And I'm telling you, mimi tangu nianze kufanya kazi kwenye media sijawahi pata support ya kusupport hip hop. Tumekuwa tukifanya hizi mimi nimekuwa tuna push sana hip hop back in the days miaka mingi, lakini sehemu nyingi ambazo nimekuwa nikifanya kazi pia nilikuwa naonekana kama mchawi hivi, unajua kwamba, but tangu nimeingia EFM hapa, yani wanasema, "Oh, yeah, just go ahead na hip hop."
Yeah, sana. Sana sana.
So this is the place ambayo nafikiri nimepata support kubwa sana kusupport hip hop, yani wana support hip hop now. So vitu kama hivi pia vinarudi na media mbalimbali pia zinafanya. Au unasemaje, Ommy Crazy?
Yeah, nganga baba.
I mean, good.
Bwana, tunashukuru sana EFM kwa kuipa nafasi kwa kiasi kikubwa hivi hip hop, kitu ambacho pia sehemu nyingine ni ngumu kufanya.
Yeah. Sure.
Nadhani watu pia watakuwa inspired pia na EFM.
Watakuwa wanaamka. Yeah. Good thing about Ommy Crazy bwana. Ommy Crazy ni mtu ambaye anazunguka kote, sawa, anapiga yale madudu ya kuwarusha watu wake wale kina dada, umeona bwana, ambao wanachizika na Crazy, lakini kwenye hip hop Crazy bwana anatoa support sana.
Bwana Crazy ni mbaya sana.
Big respect unajua, eh?
Kwanza ameni surprise hapa mwishoni na dude moja ambalo sikutegemea.
Eh.